Yo, what's good my people? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa na share news ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na zimekuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana sana sana, kutokana na kwamba direct zinahusu macelebrity ambao wamekuwa na cloud kubwa ya watu ambao wamekuwa wakiwafuatilia kila siku kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya every day, day to day life. So guess what bwana, ishi imeanzia hapa 255 na kuelekea mpaka pale 254, nikizungumzia Tanzania na Kenya. Kumbuka ni moja kati ya nchi ambazo ziko nia kabisa au ziko karibu, na of course tumekuwa tukishare vitu vingi sana sana sana, na of course hata lugha ya Kiswahili ambayo ni lugha adhimu kabisa tumekuwa tukishare pia, lakini kuna jambo ile ambalo limeweza kuhappen of course ambalo limeweza ku rise up bwana na kuzua gumzo sana, haswa kwa huyu celebrity ambaye ametokea hapa 255, na huyu huwezi kumwacha kuweza kumzungumzia kwa ukubwa zaidi kwa sababu anaitwa Diamond Platnumz. Nakumbuka kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya ma-artist ambao amekuwa ni ma legend naweza nikasema kwenye music, lakini pia amekuwa ni source ya kuwaaminisha pia wanamuziki wengine kutoka hapa 255 kuweza kuamini kwamba game ya music inaweza ikakutoa na kukufanya uendelee kuelevate kila siku na kujikuta wanapiga michuzi ambayo ni ya kutosha day to day, na hii imeonekana kutokana na kwamba yeye mwenyewe ametoka katika poor family, kaanzia kufanya mziki wake huko na mpaka right now bwana anaishi maisha ambayo anakuwa anataka kitu chochote kile ambacho anakuwa anakihitaji na anakipata kwa wakati. So in guess what bwana, kipindi cha way back Diamond Platnumz aliweza kuhusishwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanadada kutokea Kenya, na huyu bwana anaitwa Tanasha Donna, moja kati ya watu ambao of course wamekuwa na mchango mkubwa sana katika industry ya music, lakini pia kwenye umodo pia amekuwa ni mtu ambaye anaonekana yupo very fantastic sana kutokana na muonekano wake ulivyo, lakini pia the way ambavyo amekuwa akijipresent kwa watu. Na of course katika music tumeweza kuona baadhi ya collab ambazo aliweza kufanya na Diamond Platnumz, akaweza kufanya na Mbosso Khan, Lavidavi, vitu kama hizo. So ni ngoma ambazo alishawahi kufanya na wasanii hao, na of course imezidi kufanya pia awe moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiongelewa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kwa hii issue ambayo imeweza kutokea imekuwa ni gumzo kidogo na kuweza kushtua idadi ya watu kwa kiasi kikubwa kutokana na kwamba Zuchu amekuwa ni reason kubwa ya hiki pia kuweza kutokea kwa Tanasha Donna. Kumbuka Tanasha Donna amefanikiwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior, na tokea waweze kuachana, kila mmoja aliweza ku move on kipande chake. Diamond Platnumz akabaki hapa 255, lakini kwa upande wa Tanasha Donna akaweza ku move on kipande cha Kenya pale 254 na kuweza kuendelesha maisha yake akiwa pale. Lakini kumekuwa kuna gumzo nyingi sana zikiwa zinaendelea na rumors nyingi sana zikisikika kwamba Tanasha Donna anataka kurudisha majeshi yake kwa Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na sababu zake binafsi. Especially sababu ya kwanza ni kutokana na mtoto wake bwana. For long time amekuwa akiishi naye mwenyewe na kumpatia huduma nyingi sana yeye mwenyewe, kwa sababu ndiye ambaye anakaa naye kwa muda mwingi sana sana sana, na hii ni kisheria imekuwa ikihalalishwa kabisa kwamba mtoto kama hajafika miaka 10 basi inabidi aendelee kuishi na mama na sio kuishi na baba. So imekuwa hivyo so many years mpaka right now ameendelea kukaa naye, lakini changamoto imekuwa ni mtoto wake ambaye of course unajua mtoto especially kama kiume akiwa analelewa na mama, basi kuna tabia ambazo anakuwa anaziiga za mama ambazo of course kwa mtoto wa kiume hatakiwi kuweza kuzikopi hizo kind of tabia. Lakini pia behavior hizo hizo bwana, inabidi awe na kama anaishi na baba na mama, inabidi abebe zote, abebe za mama, lakini pia aweze kubeba za baba ili aweze kuishi pia mazingira yote yale ambayo anakuwa anayataka au of course ambao atahisi kwamba atakuwa na uwezo wa kuweza kuyamudu. Lakini imekuwa kidogo ni changamoto sana kwa huyu mtoto ambaye anaitwa Naseeb Junior ambaye of course ni mtoto wa Tanasha Donna na Diamond Platnumz, kutokana na kwamba malezi ya asilimia kubwa sana amekuwa akipata kwa mama yake. So kuna vitu ambavyo amekuwa akivifanya ambavyo vinaashiria dhahiri shahiri kwamba kuna tabia fulani hivi za kike ambazo yuko nazo sana kuliko tabia za kiume, kitu ambacho of course kimekuwa kikimchukiza sana Tanasha Donna kutokana na kwamba anaelewa the way ambavyo world imekuwa ikimove right now na mtoto wa kiume amekuwa ni demand kubwa sana kwa hivi sasa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.
4. So imekuwa ni issue ambayo ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na imeweza ku rise up kwa asilimia kubwa sana kutokana na kwamba Tanasha Donna amekuwa akimremind so many times Diamond Platnumz bwana kuhitaji aweze kumuoa kwa sababu umri wa Diamond Platnumz ni miaka kama 35 hivi, lakini pia Tanasha Donna anaelekea miaka 30 right now. So age yao ina dedicate zaidi kwamba inabidi waweze kuingia kwenye ndoa ili wahakikishe pia mtoto wao anapata yale malezi sasa ya baba na mama wote wakiwepo pamoja. Lakini Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anaonekana akilipinga sana hili kwa sababu Diamond Platnumz bwana sasa hivi yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na Zuchu tokea aweze kuachana na Tanasha Donna, na Zuchu ameona kwamba hii ndio opportunity yake na yeye kuweza kuhakikisha anatimiza zile ndoto zake ambazo yuko nazo kwa kipindi cha muda mrefu za kuhakikisha anapata mtoto na Diamond Platnumz au kujenga familia na Diamond Platnumz, lakini pia kuja kuolewa na Diamond Platnumz. So hivyo ni vitu viwili ambavyo of course kwa Zuchu vimekuwa vikimdrive kwa kiasi kikubwa sana na amekuwa akivipresent so many times kwa Diamond Platnumz akihitaji vibidi viweze kukamilishwa. So kitu ambacho kinatokea hapo ni kwamba Tanasha Donna anapopeleka maombi yake kwa Diamond Platnumz aweze kuolewa na vitu kama hizo, na yeye imekuwa ni ngumu sana kwa sababu Zuchu naye amekuwa ni kipingamizi kwa hilo swala, kwa sababu yeye mwenyewe pia anapigania nafasi yake ambayo anahitaji kutoka kwa Diamond Platnumz. So mzozano umekuwa mkubwa kiasi kwamba kwa jambo hili ambalo ameweza kufanya Tanasha Donna limeweza kumshtua sana Diamond Platnumz kwa sababu limeweza kumpa pia attention ambayo ni ya kiutofauti. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz anamwangalia Tanasha Donna kama ni mzazi mwenzie, lakini anavyomwangalia Zuchu basi anamwangalia kama ni mpenzi. So kuna difference hapo kabisa na kwa haya maamuzi ambayo ameweza kukutana nayo Diamond Platnumz ambayo of course Tanasha Donna ameweza kuyachukua, yameweza kumshtua kwa kiasi kikubwa sana, akihisi dhahiri shahiri kwamba mtoto wake basi ataenda kumiss up kitu fulani hivi kutoka kwake, lakini pia atakuwa anaishi katika condition ambazo zimekuwa ni ngumu baada tu ya Tanasha Donna kuweza kuannounce bwana kama Diamond Platnumz hatoweza kumuoa basi yeye atakachokifanya, kuna mtu ambaye anamhisi ni sahihi kabisa yeye kuweza kumuoa kutokana na kwamba age yake imeanza kuwa kubwa, na pia anaona kabisa dhahiri shahiri kwamba ana lost up time na target yake kubwa ni kuhitaji kuingia katika ndoa na kuendelea kuishi na mume wake na vitu kama hizo. So alipo announce kwamba kuna mtu ambaye anahisi anaweza kumuoa na vitu kama hizo, ni vitu ambavyo of course kwa Diamond Platnumz vimeweza kumshtusha sana, kwa sababu plani zake na yeye kutokana na dini pia imekuwa ikiruhusu kuweza kuoa wake wanne. So wish yake ilikuwa niweze kumuoa Tanasha Donna, Zuchu, lakini pia na mwingine ambaye ataweza kujitokeza huko mbele, kwa sababu uwezo wa kumudu hao wote anao na uwezo wa kifedha pia amekuwa nao, na tumeona kwa kiasi kikubwa sana kwamba ni mtu ambaye anazidi kuwekeza kila siku na anazidi kufanya biashara yake inazidi kwenda kila siku. So hii ni kitu ambayo imekuwa imezua attention kubwa sana na kuweza kumfanya pia bwana Diamond Platnumz kuanza kupata wasiwasi, kuweza kuona kwamba ile goal yake ambayo alikuwa anaiset kwamba mke wa kwanza awe nani kati ya Zuchu na Tanasha Donna kama inaenda kuharibika hivi, kwa sababu malengo yake ni wote wawili waweze kuwaoa kutokana na kwamba Tanasha Donna yuko na mtoto wake ambaye anaitwa Naseeb Junior, so ili aweze kupewa malezi mazuri zaidi. Lakini kwa upande wa Zuchu ameona ni mtu sahihi kabisa kwa upande wake kutokana na ile love ambayo amekuwa akiionyesha, lakini pia ile energy ya kwamba anamhitaji sana Diamond Platnumz katika maisha yake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.